Amepoteza Banza Kalumba. Elie Mokono amepenyezewa pasi Dickson Isaac Ambundo ametishia Kihimbwa. Salum Kihimbwa, Elie Mokono, Mokono! Wanatangulia Fountain Gate. Yule yule ambaye alifunga bao la kufutia machozi dhidi ya Pamba Jiji ndio ambaye anawafuta machozi na kuwarudisha furahani tena Fountain Gate katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa.
Dakika ya 14 ya mchezo, Elie Mokono anatikisa nyavu, timu moja timu pamoja, wanaongoza goli moja, dakika ya 14 ya mchezo.
Shuti la mguu wa kushoto la Eli Eldino Mokono linawanyamazisha wagosi wa kaya. Pasi ya kupenyeza ya Salum Ramadhani Kihimbwa, ufundi wa miguu kutoka kwa Elie Mokono, lakini mguu wake wa kushoto ulijua wapi pa kumtesa mlinda mlango Juma Ramadhani Mgeni. Lucas Kikoti anajaribu kumtafuta Mabati Maulid Mabati ameitenga Semfuko, penalty! Amechezewa ndivyo sivyo Charles Daudi Semfuko. Pasi nzuri ya Lucas Almeida Kikoti, wall pass kutoka kwa Mabati Maulid Mabati, akajitoa sadaka mlinzi wa pembeni Anak Mtambi kucheza mpira ambao hakucheza Almeida. Kikoti 1-1.
Goli la kwanza kwa Coastal Union linafungwa na Lucas Almeida Kikoti.
Alipolala John Nobo sipo ulipopita mpira wa Lucas Almeida Kikoti, jezi nambari 8 mgongoni, anafufua matumaini ya Agosti wa Kaya Coastal Union kuondoka na alama katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Licha ya ubora aliyokuwa nao mlinda mlango Nobo John, lakini makosa aliyoyafanya Anak Mtambi yanaigharimu tena Fountain Gate, na huu ni mchezo wa 7 mfululizo Fountain Gate wanashindwa kupata clean sheet katika ligi kuu ya NBC. Lucas Almeida Kikoti akitonesa pale pale kwenye kidonda. Umepita mpira ule sasa, William Edgar katika nafasi nzuri. William Edgar ameingia na ametumia dakika 2 tu kumpa Mohamed Muya kile ambacho alimwagiza akakifanya uwanjani. William Edgar akirudisha furaha ya wanababati, akirudisha furaha ya Fountain Gate katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa.
Goli la pili kwa upande wa Fountain Gate likifungwa wavuni na William Edgar.
Amekopeshwa imani
Matokeo ya jumla ni 2-1, 2 upande wa Fountain Gate na 1 upande wa Coastal Union.
na amelipa matokeo. William Edgar, kasi ni miongoni mwa sifa zake, lakini utulivu ni kitu ambacho kinamtambulisha katika nyakati tofauti. Umaliziaji mzuri anaofanya William Edgar kuitanguliza tena Fountain Gate. Kihimbwa anaikwa chini, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Goli lile lile ambalo walipata mkwaju wa penalty Coastal Union kwa kuchezewa ndivyo sivyo Semfuko Charles, ndio goli ambalo Fountain Gate wanapata mkwaju wa penalty kwa kuchezewa ndivyo sivyo Salum Ramadhani Kihimbwa. Ni moja kati ya wachezaji watulivu wenye ufundi na wanajua kuficha mpira. Alijua kabisa kwamba alipo katika eneo la hatari na akauficha mpira kiasi cha mlinzi kucheza miguu yake. 1 2 3, Nicolas Gyan pale pale.
Goli la tatu kwa Fountain Gate linafungwa na mchezaji jezi nambari 29 mgongoni, Nicholas John.
Goli la tatu la Fountain Gate likifungwa na nyota zamani wa Simba Nicolas Gyan. Na sasa Fountain Gate wanainusa harufu ya alama tatu ambazo walizipata kwa mara ya mwisho katika uwanja huu Oktoba 21 dhidi ya KMC, na katika ushindi wa magoli 3-1, na sasa wanaongoza magoli 3-1 dhidi ya Coastal Union.
Matokeo Fountain Gate 3, Coastal Union 1.
Makosa ambayo Anayefanya mlinzi yanainufaisha Fountain Gate na Nicolas Gyan ndio aliyeshika bakora kuiadhibu Coastal Union kwa makosa aliyofanya. Ni mzoefu William Edgar anawacha na kwa kisigino, lakini pasi haijafika ile. Maabad inatengwa pasi ile sasa, nafasi nzuri kwa Bosi Wakaya, anacheza Noble John. Maabad wanapata goli la pili Coastal Union, baada ya nafasi ya kwanza kukataliwa ya Maulid Shaban, mpira uliorejea ama rebound, second ball ikamkuta muuaji Maabad Maulid Maabad akaweka kambani.
Goli la pili upande wa Coastal Union linafungwa na mchezaji jezi nambari 10, nambari 9, Maabad Maabad.
Anapata kazi nyingine ya kufanya Mohamed Muya, bado hajapata mwarobaini wa safu yake ya ulinzi kutoruhusu magoli mengi katika mchezo mmoja. Maabad Maulid Maabad anasawazisha makosa ambayo ameyafanya Maulid Shaban, ambaye alikuwa karibu zaidi kuipa goli la pili Coastal Union.
Matokeo: Fountain Gate 3, Coastal Union 2.